Sagala.
Moving on, youth have been urged to embrace short technical courses that will empower them to acquire skills in a bid to promote standards of living and creation of employment opportunities other than waiting for white-collar jobs. Speaking at Michuki Technical Institute, where 292 students pursuing technical courses graduated, Murang'a Woman Rep Sabina Chege has urged youth to take advantage of applying scholarships and help for them to learn and build their future. Sabina is also the patron of scholarships and bursaries programs under the National Government Affirmative Action Fund.
Na kwa hiyo kosi nimeweza kujua kutengeneza gutters, kuchomelea na stima, kuchomelea na gas. Nimejifunza mambo mengi sana. Ningependa kuwahimiza vijana wenzangu wenye wako huko nje, kukitokea tu opportunity kama hii wasiache iende hivyo, na tushikane tumsupport Sabina juu ametuokolea sana.
Namshukuru kwa ajili ya kuweza kuniwezesha nipate hii nafasi. Nimeweza kujifunza mengi. Nilikuwa nafanya course ya hairdressing and beauty therapy, na ningeomba hata vijana wenye wako huko mashinani wakaweze kujitoa na wakaweze kujifunza kazi za mikono yao, kwa kuwa ukiwa na skills za mikono hauwezi kosa ajira mahali popote. Pia wewe mwenyewe utakuwa na jukumu la kujiajiri.
Kosi tunafundisha hapa ni ya mikono na wengi wengi wanajiajiri, sio kutegemea kuajiriwa. Na wakati huu tuna watoto 4,000 na tunatarajia kuwa na watoto 8,000 ikifika mwaka wa 2027. Na
Now consider yourself informed. That's the latest in terms of news making headlines. My name is Jesse Rogers. Keep it right here on KTN. Enjoy the rest of your viewing.